And gentlemen, brothers and sisters, karibuni sana leo hii ndani ya kipindi chako pendwa cha Extra Love, ambapo leo hii niko na mtangazaji mwenzangu anaitwa Nana Ben, ambapo leo tutakuwa tuna mada inayojadili kwa nini mahusiano ya sasa hivi yamekuwa ya muda mfupi sana, kwamba watu wengi hawadumu kwenye mahusiano. Je, shida iko wapi na tatizo ni nini? Leo hiyo ndio itakuwa topic ambayo tutaidiscuss ndani ya kipindi cha Extra Love. So wewe mpenzi wa kipindi cha Extra Love ambako kinaluka kila siku ndani ya YouTube channel yetu ya Extra Love, unaweza ukadondosha comment yako ndani ya social media account za kwetu, ingia Instagram, Facebook na Twitter, dondosha comment yako alafu tutadiscuss kwa pamoja kipi ambacho kinapelekea watu wengi kuachana katika mahusiano yao kwa muda mfupi, aidha mahusiano ya uchumba, yani boyfriend na girlfriend, au mahusiano ya ndoa. Je, una lipi la kusema katika hichi ambacho tunakidiskasi? Nana Ben, karibu sana katika hichi ambacho tunakizungumza.
Okay, kama tulivyomsikia ndugu yetu hapa anavyosema kwamba ni kwa nini watu wengi sana sasa hivi hawadumu kwenye mahusiano. Jamani, zipo sababu nyingi sana. Cha kwanza, watu mnaingia tu kwenye mahusiano, mnashindwa kufahamiana. Hivi huyu mwenzangu anapenda nini, mwenzangu hapendi nini? Mpo tu kwenye mahusiano, how comes, eh? Kwanza unakubalije kuanza kudate na mtu wakati bado humfahamu? Eti. Okay, ni hayo tu kidogo, twende tukasome comment za watu katika mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook, tuangalie je, hawa wenzetu wamekomenti nini hasa kutokana na hiyo mada yetu ya siku hii ya leo. Karibu.
Asante. Okay, kuna huyu jamaa anaitwa Mr. Dickson Swai kutokea pande za Kimara. Dickson anasema kwamba wadada wengi wamekuwa na mapenzi ya uongo, yani sana sana ukiwa hauna hela ndo hautopendwa kabisa, na kama una pesa hujui unapendewa pesa, unapendwa sababu the way ambavyo ulivyo. Okay, hiyo ni comment kutoka kwa mshikaji ambaye anaitwa Dickson. Hapa kuna comment tena Instagram, katika ukurasa wetu wa Instagram andika extra love extra/love kwa ajili ya kuweza comment. Kuna mwanadada anaitwa Priska kutokea pande za Kimara Suka. Priska anasema kwamba wanaume wengi wamekuwa waongo, unakuta mwanaume unamuuliza kama yuko na girlfriend, lakini mwisho wa siku anakudanganya, lakini baada ya muda mchache tu unagundua kwamba yuko na mpenzi ambaye ana date naye tayari kwa muda mrefu tu, na wewe anakuweka kama spare tire. Okay, Nana, huko kwa upande wa Twitter wanasemaje?
Huku bwana, kwa upande wa Twitter hapa naona Juma Shabani kutoka Mbagala anasema wasichana wengi sana sasa hivi wanapenda hela na wala sio mapenzi ya kweli. Anamaanisha kwamba mvulana anapokuja kukutongoza wewe mdada unamkubalia kwa sababu ana kitu fulani, lakini sio kwamba unamkubalia ana fedha, lakini I mean unamkubalia una mapenzi ya dhati. Lakini pia nikiingia hapa Facebook namuona Agripina Benedito kutoka huko Kinondoni. Yeye anasema sasa hivi wakaka wengi sana hawana issue, yani hawana muda wa kumpenda mtu kweli, wanataka tu wapite wale mzigo nini eh? Kwa hiyo ndio hivyo bwana, hebu.
Okay, hizo ni comment za wana Extra Love ndani ya kipindi chetu ambacho katika upande wa Twitter Nana Ben ameluka na hicho ambacho watu wamekizungumza. Tukija katika upande wa Instagram tunaona kuna mwanadada anaitwa Scholastica kutokea pande za Madale, Dar es Salaam. Schola yeye anasema kwamba wanaume wengi wamekuwa wanaume ambao hawapendi kujishughulisha, kwa unajikuta mwanadada unapambania na maisha, lakini mwanaume ambaye uko naye ye yuko kwa ajili ya maslahi yake katika mahusiano na si katika kupendana kwa dhati na kuweza kuyaishi yale maisha ambayo mnaweza mkaishi kwa furaha all the time. Kuna mshikaji anaitwa Saidi. Oi, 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 oi. Saidi anasema ya kwamba yeye yuko pande za Tanga Mikanjuni. Yeye anasema kwamba wadada wengi ambao wanaingia kwenye mahusiano huwa hawajui wanataka nini. Wapo ambao wanataka mahusiano ya kupita na kuna ambao wanahitaji ndoa, so wanavuruga sana ubongo. Okay, nimekupata mzee. Okay, kuna mwanadada anaitwa Amina kutokea pande za Njombe, Iringa. Mwanadada Amina yeye anasema kwamba wanaume wengi kwa sasa wamekuwa kizungumkuti, kwamba mwanaume anakuwa hasemi kile ambacho yeye anakitaka kwa mwanamke, na wengi tu wanataka mwili na si mapenzi. Okay, da oi. Pole sana Amina. Okay, huko Twitter wanasemaje?
Bwana, huku Twitter tunamuona Yusta Bernard kutoka Morogoro Kionda. Yeye anakwambia wanaume wa sasa hivi bwana ni choka mbaya. Anakutaka mwanamke mzuri lakini hawezi kugharamikia, ndio maana mwanamke anaamua kumove on na mambo yake mwingine. Lakini pia tunakwenda kuangalia hapa huyu mwanadada mwingine anaitwa Hawa Hassan. Yeye yupo Dodoma pale Nkuhungu. Yeye anasema bwana, ni sisi tu wanawake wenyewe haturidhikagi na mwanaume mmoja, yani tunataka mwanaume kuanzia mmoja na kuendelea. Hawa bwana, unatulostisha wanawake wenzako eh? Mbona unatuaibisha mwanangu?
Hatari. Okay, hizo ni comment ambazo zilikuwepo ndani ya Instagram pamoja na Twitter account za Extra Love. Lakini kitu ambacho tunaweza tukasema ni kwamba changamoto ambayo iko, nakwambia kama mwanamke ambaye unawakilisha wanawake wenzako as a presenter, kuna kitu ambacho nadhani changamoto kubwa sana hususan katika masuala mazima ya mahusiano, tukizungumza ndoa ambayo ni mahusiano ambayo yako official, unakuta mwanamke before hajaolewa anakuwa anamrespect sana mwanaume na mwanaume anamrespect sana mwanamke wake, lakini wakishaingia katika ndoa mwanamke anaona kwamba mimi tayari utawala, yani kwamba wewe mimi ndo mume wangu, na mwanaume anaona kwamba wewe ndo mke wangu, yani ili uweze kutoka katika maisha yangu lazima kwa taarifa kwenu. So ni kama kwenye kifungo fulani, yani ndoa imekuwa maisha ambayo si maisha ya furaha, bali ni maisha ya kifungo. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. So kuna vitu ambavyo fulani fulani tunaviona katika social media. Kuna huyu mshikaji ambaye aliweza kutuma memes akawa anasema kwamba tafuta hela, mpenzi alazimishi. Unajua vitu fulani hivi ambavyo tunafanya tunaenjoy tunacheka, lakini most of the time vinatufanya tuwe happy, lakini si kwamba tuvifuate, yani kwamba tafute hela, pesa si kila kitu katika mahusiano, bali ni vitu ambavyo vinatia hamasa, sababu tukiona kuna wazee ambao watangu na tangu, enzi na enzi, ambao walikuwa wanaishi vizuri kwa uzuri tu na still bado wakawa wanapendana kwa vizazi hivyo ambavyo vilivyokuwepo vya mabibi na mababu, na still bado maisha yakawa safi tu, umeona hivyo. So ukihisi chaka lako limeingia na chatu, basi unaweza ukakimbia wakakimbizana na chaka jingine ama nini. Ya, hicho ndo kitu ambacho tuna discuss leo. Je, ni sababu gani ambazo zinapelekea mahusiano yasiweze kudumu katika kipindi hichi ambacho tuko nacho kama vijana katika karne ambayo sisi tupo nayo? Tuko na break fupi kidogo, alafu then tutarudi kuendelea na topic na tutaona kitu ambacho tunaweza tukadiscuss kwa pamoja.
Okay.
We got oh, thank you.
Thank you.